Hey guys, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Leo bwana, nimekumbuka kitu kimoja ambacho nataka niwaambie watu wanaokuja wakiwa wamepata scholarship. Ukiwa umepata scholarship Sweden, na uwezo wa kuja na familia yako. Kama umeolewa au umeoa, una uwezo wa kuja na familia yako na mkiwa mna watoto. Una uwezo wa kuleta labda watoto wawili, watoto wangapi, unategemea. Na kuna aina mbili ya kuapply. Unaweza ukaapply kabla hamjaja, ile kabla ya kuja kwamba mje kwa pamoja unapokuja kuanza shule, au unaomba ukiwa umeshafika huku. Sasa mind you, unapoamua kwamba unataka kuleta familia yako, unatakiwa pia uwe una consider mambo mengi sana. Unatakiwa consider mambo, swala la wewe kufikiria watoto, labda ukifika watoto watakuwa wame nini. Naona kama miwani yangu ina reflect, hebu ngoja nijaribu kutoa. Kwa hiyo uconsider watoto, utakapokuja kuwaleta watoto itakuwaje na watakuja kuzoea mazingira, uconsider mambo ya kazi, kuna mambo mengi ambayo unaweza kuconsider. Nafikiri rafiki yangu unaweza ukawa labda na cha kuchangia wewe, kwa sababu umeshakuwa na nini, na uzoefu kidogo. Nafikiri swala la kazi, si ndio? Umesema kwenye swala la kazi watu wa consider kwamba
Mhm. Mhm. Kwanza niseme hivi, unapokuwa umepata scholarship unataka kuja kusoma, hii ni community ambayo haujawahi kuwepo before, ni nchi mpya, maybe haumjui mtu, ndo kwanza unajitahidi kuintegrate kwenye society, haujui kazi zinapatikanaje, hujui mazingira, chakula na kinapatikana wapi na vitu vingi.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Kwa hiyo sasa kufanya maamuzi ya kuja labda na familia kwa mara ya kwanza wote kwa pamoja, muadjust pamoja, it's very tricky. Yaani mpaka mtu kwa huo umeamua kwamba kweli naweza, lakini vinginevyo bora uanze wewe unaenda kusoma, ukifika, maana kuna maisha mengi, kuna maisha ya kutafuta nyumba.
Naweza kuwaleta.
Je, umepata nyumba ya kuwakalisha?
Umepata nyumba ya kuwakalisha watoto, kwa sababu pia unafika kufika huku watakwambia labda kwenye nyumba ya vyumba viwili wanatakiwa wakae watu wawili, ambao sasa tukishasema watu wawili ni wewe na mke wako au ni wewe na mume wako.
Mhm. Mm.
Sasa kama mnakuja na watoto wataanza kukwambia hayo mazingira si mazuri kwa kulelea watoto, lakini pia unaweza kukwambia mazingira ambayo utapewa nyumba ya wanafunzi inaweza ikawa ni nyumba ya wanafunzi tu, kwa haifai kwa kulelea watoto.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Endelea.
Na ukumbuke pia nyumba huku ni queuing system, unatakiwa queue, upange mstari kwenye nyumba.
Mpembe.
Kwa hiyo unaweza ukapanga mstari miezi 6, miezi 8 bado hujapata nyumba. Umeona? Haya, na hiyo issue nyingine ya chakula kama tulivyozungumzia. Kumbuka mmetoka huko nyumbani, watoto wamezoea kula wali maharage, ugali samaki na vitu kama hivyo. Unakuja huku hata samaki yule ambaye umemzoea kumuona Bongo hayupo.
Ndio hapatikani.
Mboga za majani, mchicha hakuna. Maharage sio kama yale labda 100%. Kwa hiyo unawapa shida wale ambao labda ni watoto na nini kuweza kuintegrate, kuweza kuzoea mazingira na nini.
Kuzoea mazingira.
Na kumbuka wakati huo huo kikubwa ambacho kimekupeleka wewe ni kusoma.
Ni kusoma.
Je, utaweza kubalance hiyo life ya kusoma na kuhudumia familia?
Na kuhudumia familia kwa sababu huku pia na nafikiri kama kwenye interview nilofanya na Witness niliongelea sana kuhusiana na mambo ya watoto kwamba unakuta utakapokuwa unakuja na watoto wako wewe unatakiwa iwe ni 50 kwa 50, kuwe kuna support, yaani unatakiwa umsupport.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo wewe unapokuwa labda umekuja na mke wako huwezi kuwa unamwachia kila kitu afanye yeye.
Mhm. Ya, na
Lakini swala la chakula nafikiri ile unaweza ikawa ni isiwe sana kubwa, kwa sababu hata sisi tulivyofika tuna kopi, lakini pia kuna maduka ya Kiafrika inaweza ikawa na vitu vingine baadhi of which vinaweza visiwe labda fresh.
mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Hiyo kidogo inaweza kanini, lakini pia inaweza kukupa gharama.
Mhm. Mhm. Lakini pia unajua inatofautiana na city na city. Sio kwamba utakapofika hapo hapo utakuwa umeshajua maduka ya Kiafrika na nini. Ni mpaka utoke kuexplore. Yaani ile network ambayo una build, umefika unajifahamiana na fulani na fulani ndo wanakuambia kuna duka fulani sehemu fulani. Sababu huwezi tu ukatoka sema ngoja nenda mjini kwamba kuna maduka ya Kiafrika na nini, wengi hawajui. Umeona? Mhm, ndio nikawa naongelea hivyo.
Nafikiri pia issue nyingine ilikuwa ni nini? Lakini pia kuhusu shule kwamba kwa sababu ukifika huku shule kwa maana ya kwamba let's say hauna mpango wa kubaki na wewe hauna mpango wa kubaki, alafu ukasema tu kwa sababu naenda na familia yangu acha tu niende nao ila labda miaka hii miwili waka explore, si ndio?
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Alafu unafika huku na wahangaisha, unafika mtu anakaa labda miaka miwili afasi asinini, au uka-apply ulivyokuwa umekuja, yani kwamba umeshafika wewe alafu ukawaombea familia yako waje.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
Baada ya kuwaombea Decision inachelewa kutoka uhamiaji, labda wanakuja kufanya decision Disemba ya mwaka wa pili, alafu wewe mwaka mwezi wa sita mwaka kesho unamaliza shule. Hiyo pia inaweza ikawa ni mahangaiko mengine, labda kama umeamua tu aje kufanya kuvisit na kufanya nini. Kwa hiyo wakati mwingine pia inatakiwa consider hivyo vitu. Kama ni unawaacha alafu baadaye unatakiwa uwaze pia kwamba decision wakati mwingine inaweza ikachelewa au wakati mwingine inaweza ikananiliwa kukaa kuna challenge kama hizo. Kwa nafikiri hivyo, lakini pia unaweza ukaangalia shule kwamba labda mtoto kama yuko comfortable shule aliyosoma na unaona nini, kuna system huko zitakuja ni mpya, kwa sababu kumbuka hata huko tu tuliko Tanzania kuna watoto unaweza ukapeleka shule nyingine, alafu unapompeleka mtoto shule anakuwa anahitaji kuzoea ile shule, kumtoa shule uliomtoa kuja kumpeleka shule nyingine anahitaji. Sasa imagine huyu sasa anaenda kuchange like country, the whole system. Kwa hiyo unatakiwa pia uweze kuconsider hivyo, labda kama una kingine.
Yeah, kwa hiyo mimi labda hapo ninachoshauri ni kwamba ni better akaja labda mzazi mmoja, kwa sababu kwanza sio issue tu kwamba wanaokuja ni wanandoa, mnaweza hata kama mkawa mtu ni mtu na mpenzi wake, labda baby mama na mtoto, lakini hamna certificate.
Hivi na hiyo na yenyewe wana nani hiyo jamani, na yenyewe ipo. Kwa ni kwenda kuangalia website ya uhamiaji kupata information kama hizo.
Sasa hiyo wanafanya hivi, kwa mfano unaweza ukaambia, tunajua hii Kiafrika, unaweza ukawa unaishi tu na mwanamke hamjawahi kufunga ndoa, lakini mna watoto na nini na nini. Huwa wanaomba proof kwamba mmekuwa pamoja, labda kuna asset mlinunua kwa pamoja. Kwa hiyo mnaweza mkatoa labda barua sijui ya mauziano ya kiwanja ama certificate ile hati ya kiwanja na picha. Wanaweza kaomba picha 10 ambazo mlipiga hapo kwenye occasion tofauti tofauti, wa prove kwamba kweli nyie ni wanandoa, sijui wanandoa, sema sijui mna cohabitate na nini.
Cohabiting, yeah. Na kweli ukiingia kwenye website pale kuna sehemu wanauliza kwamba ni una apply kwenda ku cohabit na mtu, si unapenda na vitu vingine kama hivyo. Lakini kama watu wanakuja kubaki.
Kwa hiyo ndio nilikuwa nasemea kwenye swala la weza kuja na familia unapokuja mara ya kwanza ama kutokuja nao. Mimi kwa opinion yangu, lakini kila mtu situation inatofautiana, lakini kwa on my own opinion, mtu bora akaja kwanza yeye, of course, labda anapofanya application ile mna apply kwa ajili ya permit, resident permit, wa apply kwa pamoja. Lakini ikifika saa ya kutravel, a travel kwanza yule anaenda kusoma, akasettle mambo vizuri, maana unaweza ukafika huku hauna hata blanketi la kujifunika. Unajua siku ya kwanza inapokuwaga ngumu, yani ile wiki ya kwanza huna hata sufuria, huna kikombe, huna hata kijiko, afu ndo unakuja na watoto na nini. Kwa hiyo stress inakuwa kubwa. Kwa hiyo aje kwanza yule ambaye anakuja kusoma. Akishakaa labda ameona amesettle miezi mingapi, amepata na nyumba na nini, ndo anawa invite nini, sababu hapo inakuwa like process zote za migration imemaliza, ni nyie tu kukata tiketi na kuja.
Una invite, Nakuja, of course.
Yes, kwa hiyo ndo wanakata tiketi wanakuja, na anapofika tu spouse wake na nini, anakuwa ameshaandaa connection za kazi na nini, anajua website hii ndio ya kuapply kazi, process iko hivi, akifika tu ana jump in kuanza kazi. Kwa hiyo unakuta hata burden sio kubwa sana.
Sio kubwa sana. Lakini hii hapa ni kutokana na kwamba tu sisi labda nchi yetu tunaotokea hakuna ukali sana wa maisha, ila wale wanaotokea kwenye nchi za ukali wa maisha, hivi vitu tunavyokuambia hapa huwaga hawaconsider. Yaani yeye anachofanya ni kwamba ameshapata hiyo opportunity ya kuondoka na familia yake, huwaga wanaondoka, haijalishi.
Anakuja na watoto
Yaani ili mradi yeye anachotaka. Kama mmeshasikia ile kuna yule Mnigeria alikuwa unaongelea mpaka na UK wamekuwa banned, wamepigwa marufuku sasa hivi kwamba wanafunzi hawawezi kuja na familia zao. Nafikiri mtakuwa mnatuelewa tunachomaanisha. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa pia unatakiwa ufikirie tu mambo mengi, lakini kama una pia at the same time labda na wewe una mtu unataka kuja, unataka na una mpango wa kubaki, unaweza ukaamua labda ukafanya saving kwamba ndani ya miaka 2 nitaweza kuilisha familia yangu, nitaweza, lakini nihakikishe nimeshapata kazi. Na kazi tunapongelea huku, kazi kupata kazi huku, kazi zipo tu, zipo nyingine utapata, lakini kuna kazi tunayoiongelea kukufanya wewe kuweza kupata work permit, kwa sababu hiyo ndo kazi ya muhimu kuliko zote. Yaani zingine hizi unaweza ukawa unasoma unafanya kazi na nini, hizo zipo. Unaenda unapiga sio unapata, lakini kuna ile kazi ya yani hiyo kampuni wamekubali kwamba sisi tutakuapplyia visa ya work permit, yani kwamba nini inaitwa kwa Kiswahili hiyo hiyo work permit ya kazi, visa ya kazi, kwamba huyu mtu atabaki kwenye nchi yetu kwa sababu sisi kwenye kampuni yetu tumemwajiri. Na sasa hivi kwa Sweden unatakiwa, yani hiyo kampuni inatakiwa, nafikiri jana kwenye juzi kwenye interview nilifanya na Witness niliongea kwamba kampuni inatakiwa inalipa kiasi kiwango cha chini kuanzia mwezi wa 10 kitakuwa ni 26,500 ya Kiswidi, ambayo sasa hiyo kampuni ndio kiwango cha chini.
Of which unaweza ukapata kampuni ambayo inakulipa zaidi, yani zaidi ya hiyo kiwango, lakini ndio hiyo minimum ambapo zamani ilikuwa ni 13,500.
Yeah.
Kwa sasa hivi wamezidisha mara mbili yake. Kwa hiyo unatakiwa hiyo ndio hicho tunachokiongelea.
Yes.
Na pia mtu anapokuwa naomba wanakuwa wanahitaji nini na nini wakati hiyo sasa ambapo labda unaomba, wakati wa kuomba, achana na hiyo umesha nini.
Anapokuwa Kwanza wawe na passport zile za blue.
Passport kama kawaida yenyewe ni given, ndio tunawaambia watu mtafute passport mapema mwa.
Kama kawaida zile za blue. Yes, lakini pia wawe na proof of fund.
Proof of fund, work bank statement ya na,
Of which sasa imeongezeka, nadhani kuanzia mwaka huu imeongezeka tofauti na sisi tulio apply last year.
Yeah, of course.
Sasa hivi labda waangalie kwenye website ya migration.
Nitawawekea website link hapo.
Kuna amount ambayo unatakiwa, hiyo amount una times 12, miezi 12.
Miezi mingapi? Nakumbuka ilikuwa wakati sisi pia tuna apply za extension ilikuwa ni 8,600 ya Kiswidi times mara 12. Kwa hiyo ni sawa na milioni kama 27 au 30 hivi kwa mwaka wa mtu mmoja.
Kwa mtu mmoja.
Na ukiwa na mtoto ilikuwa inaongezeka, sijui inaongezeka nini nini nini, kwa sababu mtoto anakuwa na cost zake na vitu vingine.
Yes.
Of course usijali, ikitokea kama unakuja kubaki huko baadaye unaweza kuwa unalipwa kahela kidogo kwa mtoto. Lakini nafikiri hiyo proof of fund na yenyewe inategemea.
Yeah, hivyo ndo vikubwa.
Nafikiri hivyo ndio ni vya muhimu. Ndio wana hizo, rafiki yangu Witness anazitaga strong ties insurance, kwa sababu tayari unakuwa wewe kwenye tunapewaga kwenye ile scholarship tunaopata tunapewa insurance, so hata familia yako inakuwa inatembea na hiyo umbrella.
Yes. Yeah, insurance hapana. They don't need uwe na insurance.
Kuna kingine,
Nadhani hivyo ndo vikubwa wanavyotaka.
nafikiri hivyo ndo hiyo ndo nimekaa leo nikakumbuka kazini kwa niko
Sasa na kwenye proof of fund nayo, kwa proof of fund unapeleka bank statement, so unajua bank statement ambayo pia hiyo imegongewa muhuri wa hiyo benki husika.
bank statement ya
Sasa hapo situation zinatofautiana. Kuna ambao wanapeleka bank statement ya mwaka mzima, kuna ambao wana attach ya nusu mwaka, kuna ambao yani inategemea, yes, na case officer wako atataka ipi.
Na kuna wengine nategemea tu na case officer wako. Ni kweli. Na atataka ipi, lakini pia na yeye anaamua vipi. Au unajua tunaposema case officer ni huyo msimamizi wa shauri lako huko Sweden. Au ma case officer ndo yani wana kila wako tofauti, ni wako kama tu sisi wanadamu. Kuna mwingine anaweza kaa na imani yake potofu kichwani au hatuwezi kusema ni imani, yani nini, ana perspectives zake tofauti, anaamini labda watu wa nchi fulani waga wanapenda tu kukimbia, watu wa nchi fulani wenyewe waga yani wanataka kuzamia, kwamba yani kwa hiyo wanaitumia kama opportunity. Kwa hiyo ukikutana huyo na wenyewe wanakuwa wanapeana story kama sisi ambavyo tunakaa tunapiga story nje ya labda sisi kama sisi tunapiga labda watu fulani wa nchi fulani, wale wako wanatafuta opportunity, wale wako aggressive kweli, wanapambania sijui nini, na wenyewe hivyo hivyo story wanazisikiaga. Kwa hiyo unaweza ukashangaa yule case officer naye akawa anaangalia hivyo hivyo, alafu sasa unashangaa wewe umepeleka statement ya mwaka mzima na asikupe permit ya familia yako, au akakwambia hii haitoshi, au na mwingine huyo huyo akapeleka na mtu wa nchi hiyo hiyo akapeleka labda bank statement ya mwezi mmoja au ya miezi mingapi na akapewa. Si umeona sasa? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo inategemea tu na wale case officers wanategemea na mimi kila siku nawaambiaga watu kesi yako iko tofauti. Yaani kila mtu ana kesi tofauti na kila mtu unaweza ukatokea kitu katokea tu na unaweza ukaanza baba namna hivi, kwa sababu hao watu bwana wanamuamua ni nini.
Lakini still yani vyovyote vile, lakini bado Watanzania tuna sifa njema, tuna sifa nzuri, haijaharibika. Kwa hiyo kuona Tanzania wamemkatalia, yani sijui imekuwa.
Unatakiwa ujinanile
Yeah, Watanzania bado sisi ni wajukuu wa Yesu.
Wajukuu wa Yesu, vijukuu vya Yesu nakwambia.
Yeah.
Ndio maana unakutaga vitu vingi vina nini kabisa.
Yeah. Nchi yetu haina sifa mbaya. Yeah.
Ila kwa zile nanilu hicho jamani, ndo nimekumbuka kwa sababu nikasema watu suni wanakuja huku wasije wakaachana, wanaweza wakapambana na nani zao. Nafikiri hivyo hicho nimekumbuka. Nafikiri na kingine nitarekodi video inayokuja kwa sababu hakihusiani sana na hapa. Asanteni sana kwa kunisupport jamani, mnanisupport. Yaani mkiwa mnanisupport hivi napata nguvu ya kuendelea kupambana kutafuta vitu vingine. Lakini nikiwa sijisupport nikitoka kazini na mimi nimechoka naamua nimechoka na kwa sifanye fanye sana. So asanteni sana, endeleeni kushare lakini pia muendeleeni kusubscribe. Tukifika kwenye namba fulani itakuwa ni vizuri zaidi. Nafikiri nitakuwa napata moyo na nini nyingine. Hej då, tunasema kwa Kiswahili hej då ambao ni kwa heri.
Tak tak.
Tak tak.